Ni furaha kuwa katika nyumba tukufu, nyumba ya Allah tabaraka wa taala, aliyojisifu nayo kwamba hii ni nyumba yangu, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, kuwa mbele ya nyuso za waumini zinaong'aa na kumetameta na maji ya udhu, kwa lengo la kukumbushana yale ambayo yanamridhisha Allah tabaraka wa taala na yale ambayo yalimpendeza kipenzi chetu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ni fursa nzuri kwa mu'min kuitumia nafasi hii aliyopewa na Allah tabarak wa taala kwa kujaliwa mara tano kwa siku awe ndani ya nyumba hii. Lengo ni kupata zile thawabu na ajri alizomwekea Allah tabarak wa taala kwa ibada tukufu ya sala, lakini vile vile kumsafisha na uchafu wote wa dhambi kama alivyouliza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pale alipowauliza masahaba zake, law kana inda babi ahadikum nahara yaghtasilu fihi khamsa marratin fil yawm hal yakunu lahu min daran. Lau mtu kwenye nyumba yake, mbele ya nyumba yake mna mto unapita kwenye mlango wa nyumba yake, kwa siku anaoga mara tano, mtu huyu atabakiwa na uchafu wote mwilini? Masahaba akasema la, haiwezekani, atabaki kuwa msafi huyu. Akasema dhalika mithlu salawati alkhams, huo ndio mfano wa sala tano katika maisha ya mu'min. Anapoingia nyumba hii mara tano kwa siku, basi ni sababu ya kumfutia na kumuondoshea na kumsafisha na adha kuu la dhambi. Katika jambo ambalo ni kero kwa mu'min ni dhambi, kama anavyosema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, dhambi kwa mu'min ni mithlu aljabal ala ra'sihi. Anapokuwa na dhambi huwa ana uoga mfano wa mtu aliyesimama mahali na juu yake kuna jabali la ning'inia limekaribia kuanguka, kila mtu anakimbia barabara ile, hatari ile. Hivi ndivyo anavyotakikana mu'min awe na uoga na madhambi. Kinyume cha munafik, dhambi kwake yeye inakuwa ka adhubab, ni mfano wa nzi, hamjali. Nzi ni kiumbe dhaifu, hata akitua kwenye pua yako ajua hakuumizi, utafanya hivi na hivi ataondoka. Lakini uko kwenye sehemu kuna nyumba limekaa vibaya, wakati wote litaanguka, kila mmoja anakimbia asiwe chini ya nyumba ile, asiwe chini ya jabali lile, kwa sababu ajua hatari yake ni kuangamia. Hivi ndivyo anavyotakikana mu'min katika maisha yake, awe na hofu na dhambi. Mmoja katika salaf saleh aeleza namna mu'mini anavyokuwa na tahadhari na dhambi, anavyoiogopa dhambi kwenye dhikri aliyoifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhikri unapotoka chooni, au masemaji nyinyi, chooni, si ndio? Sawa, msalani, si ndio? Uwani, sio? Unapotoka chooni kuna dhikri unasema, unasemaje kijana kutoka chooni? Sio kijana. Ghufrana, asante. Kuja nikupe zawadi. Watoto mwalee hivi, sio wakikosea ndio viboko, wakipatia kimya. Shukran. Tumeelewana?
Anapotoka mtu chooni anasema neno hili ghufranak, kwa maana naomba msamaha wako Allah. Mmoja katika wema aliotangulia alifasiri, aliulizwa au alieleza neno hili, mbona mtu anapotoka chooni anasema ghufranak? Nani atajibu mwingine? Wazee sasa, iko zawadi ya wazee pia. Mbona ukitoka chooni unaomba msamaha? Kwani kuingia chooni dhambi? Na asema sababu ukiingia chooni humtaji Mwenyezi Mungu, kwa hivyo umekosea. Naam, Tamam. Hii ni kuwaleta karibu, maanake tumekaa sana kimya hapa eh. Asema huyu mwanachuoni kwamba mtu anapoingia kwenye haja ile, unapoingia chooni si pahali pazuri, hakuna anapapenda hata mmoja, lakini unaingia baada ya kulemewa, au sio? Kero na maudhi ya tumbo ndio anakufanya uingie kule, na huna uwezo wa kukataa kuingia kule. Sasa unapoingia ukakidhi haja zako vizuri, unakumbuka kwamba Allah amekufanyia wema, amekuondoshea adha na maudhi ya mwili. Umeingia haja, Waswahili wana vituko vyao, wasema kuna haja kubwa na ndogo, lakini kuna ndogo kweli? Hivi wewe ndogo ikikataa kutalalika? Tumeelewana? Unapotoka kule unatambua kwamba Allah amekuondoshea adha fulani iliyokuwa ikikukera. Wewe ufike pale na zote full swing zimejaa, na wale jamaa wamekuja wote kwa mara moja, unakuwaje? Utapiga sai kweli kweli hapo. Sasa kama ulivyoniondoshea adha hii ya mwili, niondoshee na adha ya moyo, kwa sababu dhambi inakaa kwenye nini? Moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innal mu'mina idha adhnaba nakatat fi qalbihi naktatan sauda, ukifanya dhambi kuna kijidoti cheusi kinaingia kwenye nini? Moyo wako. Ukileta toba na istighfari kinafutika, lakini ukiendelea kinafanya nini? Kinaongezeka. Kila ukifanya dhambi doti leusi linaingia pale, mwisho moyo wote unatanda weusi. Na hiyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma aya, kalla bal rana ala qulubihim makanu. Sasa muumini anatambua, anamwambia Allah, kama ulivyoniondoshea maudhi ya mwili, na kuomba vile vile uniondoshee maudhi ya moyo, adha ya moyo ambao ni nini? Ni dhambi. Tafsiri mzuri, mimi nimeipenda, yaingia akilini. Watoka choni wasema ghufrana, kaomba msamaha, kwa maana kama ulivyoondoshewa zile matatizo ya mwili yalikuwa yamekusumbua mwili, vile vile unaomba na uondoshewe matatizo ya moyo wako ambao kwamba ni dhambi. Sasa sehemu moja yenye kufanya kazi hiyo ya kuondosha adha ya mwili ni hii misikiti yetu. Unapoingia msikitini mara tano kwa siku, ukaswali swala tano hizi, wewe unajisafisha na ile dhambi ambayo ikienea kwenye moyo wako, wewe uko kwenye hatari na maangamivu. Kwa hivyo ni furaha unapojikuta umepata fursa ya kuingia msikitini, kwa sababu ni sehemu unakwenda kuchuma ajri na hasanat, lakini vile vile ni sehemu ya kujisafisha. Lakini pia kwenye vikao hivi vya kukaa kungojea swala, tunajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposema muumini anapongojea swala, akaswali akangojea swala nyingine, pale kukaa kungojea ile swala nyingine anaandikiwa ni kama mujahidi yuko kwenye kushika doria ya kulinda jeshi lake. Thawabu unazozipata ni kama mtu yuko kwenye jihad na amepewa jukumu yeye kulinda ile kambi ya jeshi. Thawabu anazozipata kwenye kulinda lile jeshi ndiyo thawabu unaipata unapokaa baina al-maghribi wal isha, madamu unangoja swala. Hivi ndivyo anavyotupenda Allah tabarak wa taala, kwa mambo mepesi anatupa ajiri kubwa, na ndio utakuta hayafanyiki sana haya, kwa sababu shetani ajua kuna kheri hapa ataipata, atakutoa hapo, utaenda kukaa kijiweni hapo, na pale kijiweni uendi nyumbani mpaka isha iadhiniwe, ufanye nini? Urudi. Lakini ile nafasi ya kuandikiwa ajiri ya mujahidi umefanya nini? Umeikosa. Sasa vikao kama hivi ni vikao ambavyo vina thamani kubwa katika maisha yako, kwa sababu zinatengeneza maisha yako ya kudumu. Wapenzi waumini, muhadhara wetu wa leo unazungumzia ibada iliyosahaulika, ambayo ni ibada yenye ajiri kubwa, bali ukiangalia mara nyingine Allah ibada hii amekupeleka kwenye janna moja kwa moja, nayo ni ibada ya jabrul khawatir, ibada ya kuziunganisha na kuzituliza na kuzipa matumaini fikra na nyoyo za watu, kuiunganisha mioyo iliyovunjika. Mtu ambaye amedhalilika kwa matatizo yake alionayo, amekuwa mnyonge, wewe ukamwambia maneno tu, ukakaa na yeye ukampa maneno ambayo yakamtengeneza mpaka akarudi kwenye uhai, akawa na nishati. Ibada hii ni ibada bora sana, ni katika ibada ambazo zinatengeneza maisha ya mumin na kuikaribia janna kwa njia rahisi zaidi. Angalia Qur'an, Allah tabaraka wa taala sema falaqtahamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba thumma kana min alladhina amanu. Subhanallah. Ibada hii unaonyeshwa hapa kwamba kuifanya hii ibada, madamu wewe ni mumin, hujaambiwa itatengeneza imani yako utapata malipo makubwa. Hapana. Allah asema falaqta hamal aqaba. Katika tafsiri za Kiswahili nimeipenda tafsiri yenye lugha ya Kiunguja, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi amefasiri neno ambalo wengi kwetu litakuwa ni geni. Asema kwa nini hukwei mlima? Shekhe, kukwea eh? Sisi tungefasiri pengine kwa nini hupandi mlima sijui nini, lakini akwambia kukwea manake unaufikia mwisho, hufiki kileleni kwenye mlima. Wama adraka mal aqaba, mlima huu ni nini? Fakku raqaba, kuondosha au kuuvuka mlima huu ni pale kuna mtu uko kwenye utumwa. Zamani ilikuwa ni tabia watu wakiuzwa na kununuliwa, mtu uko chini kama slave, wewe ukenda ukamkomboa ukamwacha awe huru. Sasa asema Allah, kwa nini uchelewe kuingia janna kwa kutokuvuka mlima huu? Ni kizingiti gani kinachokukataza na kuingia janna? Kama kuna mtumwa ukamwacha huri, wewe uko ndani ya janna. Leo hatuna watumwa, lakini kuna watu wako chini ya utumwa, amezidiwa na madeni, Kuna mtu ameshindwa, kijana amesoma vizuri, amepita vizuri, amepata nafasi ya chuo kikuu, lakini ameshindwa kuipata elimu kwa sababu hana nini? Huyu yuko kwenye utumwa wa ujinga, kwa sababu utumwa wa ufukara wa umaskini. Kuna mwingine yuko gerezani kwa ajili ya deni. Kuna mwingine yuko hali ile kwa hali ile. Hizi zote ni katika vitu ambavyo vimfanya mtu awe mnyonge. Sasa wewe ukiweza kumtoa kwenye unyonge huu, wewe umeukwea mlima na umeshukia ndani ya janna. Au it'amun fi yawmin dhi masghaba, au kulisha siku ambayo ina njaa, ni siku watu wako katika hali ngumu ya riski, wewe ukawasaidia watu kama wale. Ukaenda kwenye kijiji, watu maisha yao duni, hata kula ya awamu moja hawana. Ukachukua famili mbili zile ukasema, mimi hizi madamu Allah ameniruzuku hizi nitazilisha. Wewe ushaukwea mlima, umeingia wapi? Janna. Ibada zilosahauliwa. Wengi twaona ibada ni kuswali, kufunga, zaka, haji. Naam, hizi ni pila, ni nguzo za ibada, ndiyo nguzo ya dini hii. Lakini jamani, hili jengo limejengwa na pila peke yake. Pila imezuia sakafu hii isianguke, si ndio? Ikae imara. Lakini jengo hili lina vitu vingi, lina madirisha, lina milango, lina kuna vitu vingi. Sasa tusing'ang'anie sote tutakusimamisha pila tu, lakini juu hamna. Na hapa ndipo tulipookotwa. Pamoja kwamba sisi tuko na dini ya haki, dini ya kukubalika kiakili, lakini tumekosa mbinu ya dini hii kuifikisha mbele kwa sababu tumeacha ile misingi ya namna ya kuipeleka dini. Angalia Allah asema nini? Wataawanu alal birri wa attaqwa. Mbona imeanza bir? Saidianeni katika wema. La pili na nini? Taqwa, uchamungu, ibada. Ina maana vitu viwili hivi ni lazima viende pamoja. Sasa tulipoamua kwamba sisi waswalina tu, lakini mikono yetu ngumi, tumeichelewesha dini yetu kusonga mbele. Wamekuja watu na mifumo ambayo akili haikubali. Wamekuja watu na vitu vyenye madhara, lakini leo wakiingia vijijini wanaathiri watu. Vijana wanakuwa wanaharibika, wanapata wazimu, wanapata nini, lakini kitu gani kile wafanya? Waona wenzao yule ametumia vitu amekuwa kichaa, na yeye kesho ametumia kitu kile kile. Alivutwa na mvuto wa albir, alifanyiwa wema. Wameitumia silaha ya wema kiasi kijana yule yule akamwambia nina kazi, akamwambia kazi ya Mswahili mpaka uifikirie bwana. Lakini akaitwa na mgeni magharibi, asema wazungu wanalinda haki zetu bwana, wanalinda haki ya mfanyikazi. Au si kweli? Na lau atachagulishwa atachagua kule ambaye si mwenzake yule, na pale kuna hatari nyingi, lakini atakwenda kwa sababu wema umewekwa mbele. Sasa hili latakikana tuirudie kuisoma Qur'ani vizuri. Hizi aya iko kwenye sura ndogo, Suratul Balad, au sio? Falakta hamal Aqaba, wama adraka mal aqaba, fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Kila mmoja amehifadhi. Lakini ni Waislamu wangapi wamejiunga katika kumnusuru maskini? Ni Waislamu wangapi wamejitengeneza katika kumnusuru yatima? Ni Waislamu wangapi wamejitengeneza katika kuwasaidia waloingia kwenye matatizo? Hii ndio inaitwa jabrul khawatir, kuziunganisha nyoyo zilizovunjika, mioyo ambayo imekuwa broken, amepata matatizo, hana suluhisho, wewe ukaweza kutoa suluhisho japo la maneno. Mara nyingine mtu huchanganyikiwa hata kwenye ubaya. Wasema kuna bwana mmoja alikuwa anaendesha gari, akapambana na mwenzake kwenye roundabout. Huyu akaingia vibaya kiasi ule mwenzake akaona atakumgonga, akakasirika, akamwambia vipi wewe? Yule bwana akashika kifua chake, pole, samehe. Samehe nini wewe? Yule akamwambia sasa, akaondosha gari, huyu hajamaliza hasira, akamwambia ya himar, wewe punda wewe. Yule akamwambia umejuaje kama mimi naitwa punda? Sasa walipofika mahali mataa yale traffic light zimeonyesha wasimame, huyu jamaa alifurahi sana kwamba amemwita punda, na yule jamaa anamwambia umejuaje kuwa naitwa punda? Akaja mpaka karibu, akamwambia hivi waitwa punda kweli wewe? Akamwambia hata wewe wajua mimi siwezi kuitwa punda. Basi mbona umele? Akamwambia nimekuona umechemsha sana nikataka nifanye nini? Tumeelewana? Umechemsha nikataka nikufanye nini? Nikupunguze. Najua ile kukubalia tu umejuaje? Sijakwambia mimi ni punda, lakini mfumo wa maneno alivyomwambia umejuaje mimi naitwa punda, yeye akachukulia kumbe jipunda kweli. Akasikia raha, hasira zake zimefanya nini? Jabrul khawatir ni chombo kikubwa sana katika maisha, kinasaidia kumweka mtu hata alokasirika ukammaliza hasira zake tayari. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuna mtoto ndugu yake Anas ambaye ni kijana khadimu nabii sallallahu alaihi wasallam, amtumikia Mtume. Huyu akiitwa Numair. Umair ana ndege wake anacheza naye. Mtume anamjua, ana ndege anacheza naye. Siku moja yule ndege akafa. Mtume alipokuja akamkuta Umair hana raha, mtoto mdogo ametulia, yuasikitika. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaona hapa huyu ataka kidogo kufanya nini? Jabrul khawatir, kuzijenga hisia zake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamuinamia Mtume mwenye majukumu mengi, inna laka fi nahari sabhan tawila. Kama wewe leo unamsema niko bize bize bize, humshindi Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Lakini alipomuona yule mtoto hana raha, akamjia akamwambia, ya Umair, madha faala Nughair? Umair, kijindege chako leo vipi? Tufia. Akatoa dhiki zake akalia, amekufa. Na wajua wakati wote msiba ukipata mtu akukuliwaza, msiba unafanya nini? Unapungua, si ndio? Juha alifiwa na mkewe, kazi yake abeba mizigo sokoni, ana punda wake. Basi Baada ya mwezi hivi akarudi kazini, yuko smart. Mara punda wake akafa, mwaka mzima hayuko sokoni. Jamaa akamuuliza, vipi amekufa mkeo na mwezi mmoja tu umerudi kazini? Punda bwana. Asema mke wangu alipokufa watu wote walinipa pole, msiba ukayeyuka haraka haraka. Lakini punda hakuna aliyoniuliza, na ubeba peke yangu.